Mzuka umechange tu yani ghafla babu da. Anaitwa Mr. Burudani Darasa kutoka Kodi 255 Bongo TZ.
Thanks, 454.
Darasa, wape kwanza kitu wana wajue kwamba kweli uko ndani ya mjengo baba.
Yeah, man. What a vibe, what a vibe. Hello, it's me again. Mr. Burudani, take away the pain.
Take away the pain.
Pole kwa kuchelewa, si unajua nawapa vidonge kutuliza complain. Unafikiri unanielewa vizuri?
Nimekuelewa mwanangu.
Balaji expect.
Wewe mjanja sana Darasa. Eh bana mwanangu Darasa, amazing sana mwanangu.
Yeah, man.
Karibu sana Kenya mzee baba.
Thanks, bro. Thanks big time, big time, bro.
Kenya kukoje sofa mwanangu? Vibe likoje mwanangu?
Ah, bana, unajua Kenya always vibe. Vibe Kenya huwa ni pazuri sana. Every time ukiwa Kenya kiburudani it's a vibe. Kitu kizuri kuhusiana hiyo, nimetoka kusema njiani tu dakika chache zilizopita.
Ndio mwanangu.
Katika kitu kizuri kuhusu nyinyi, mko so real kwenye black and white.
Yes.
Kitu kizuri kinakuwa kizuri, kitu kibaya kinakuwa.
Yaani Darasa, wewe ni mmojawapo wasanii ambao wamekubalika sana hapa Kenya.
Amazing mwanangu.
Sijui inafanya una feel vipi?
Mbaya sana.
Ya, kiukweli nashukuru sana. Unajua hichi, sorry, kitu kingine hichi nacho kusema, bro wangu mimi ashawahi kunishawishi zamani nihame Tanzania nije nihamie Kenya.
Yeah.
Alikuwa ananiambia yani wewe Kenya mwezi tu ushatoboa, unajua zile mwezi tu ushatoboa.
Malavu yani. Kabisa mwanangu.
Nikaona ah, sawa, it's okay, lakini unajua unapapenda home, unaona da naenda kuanza lifestyle mpya nini, but nakuja kwenda mbele Kenya imekuwa home for real, so it was a dream kwa mimi.
Acha nikae zangu kitatu. Kabisa mwanangu.
I say, ni kitu kizuri
Ah.
Kabisa mwanangu.
kutokea, unajua.
Kabisa. Darasa mwanangu, jina Darasa mzee baba lilitokea wapi mwanangu? Chimbuko la Darasa babu.
Darasa actually ikuwa sikutunga hilo jina kama ambavyo huwa natunga mistari. Hilo jina nilipewa by mistake studio, ilitokea tu bahati mbaya nikapachikwa jina lakini likanifit, na nilikuwa na nilisaidia project ya mtu kukamilika kwenye hiyo moment, na nilikuwa mimi ni mkimya sana, nikifika studio mimi na chill nasikiza na kuangalia, so mtu wa kuongea, so niliongea kitu kikasaidia, then nikawa Darasa kuanzia hapo mpaka sasa hivi.
Relax tu, tulia tu yani. Mpaka sasa hivi.
What do you think?
Sio kuwa unawapeleka wasanii wengine darasani kabisa.
Yaani class mwanangu eh?
Na ndo nachofanya sasa hivi hapa. Sasa hivi sasa imekuwa level kubwa zaidi kwa sababu nategemewa ni kiwanda peke yake ambacho watu wanakitegemea kinaweza kuproduce burudani ambayo ndani yake kuna burudani, kuna energy, kuna shule, kuna kila kitu kwenye kitu hichi
Mm.
Kabisa mwanangu, kabisa mwanangu.
kimoja. So kuna mwanamke mmoja alisha kuniuliza, hivi unajua unawezaje kutumia akili ya kutengeneza nyimbo ambayo inaongelea mguu, sijui viatu, sijui chakula, sijui nini, alafu mtu yuko club akawa mtu anacheza club, tofauti kumwambia pop bottles and all that stuff, unajua ile.
Afrika hii kabisa mwanangu.
So I think ni kitu cha kumpa Mungu nafasi yake.
Kabisa mwanangu.
Yeah.
Mara yako ya kwanza mwanangu Darasa kuingia studio mwanangu, picha lilikuwaje mwanangu?
First time kuingia studio kwanza nilikuwa naingia studio siongei, sifanyi chochote, na kaa kwenye kona.
Tulia tu.
Rafiki zangu walikuwa wana kama kina Spins, kina nani walikuwa wana kidogo wamechangamka. So hata maproducer walikuwa wanawajua wao, kina watu hapo kama kina Dully Sykes walikuwa wanawajua wao, lakini mimi nilikuwepo around na siongei, sifanye nini.
Kabisa mwanangu.
But nilivyoanza kuongea nilikuwa nasikilizwa. Nilivyoanza kurekodi nilikuwa natishia. Nilivyopeleka radio nikasikilizwa. Kwa mimi kwenye ile ground ya kuchafua sana makaratasi sijaicheza sana.
Ndio mwanangu.
Lakini nilikuweko pale wakati watu wanachafua sana makaratasi. By the time nachora picha yangu kiangalia hivyo, nasema mbona kama hichi picha inaeleweka.
Ndio mwanangu.
Unajua? Ndio mimi natoka kwenye njia hiyo yani.
Kabisa mwanangu. Ulikuwa mwaka gani huo?
Nyimbo yangu ya kwanza kwenda radio ni mwaka 2012, 2013, 2003, 2002 kwenda 2003.
Kabisa mwanangu.
Yeah.
Mwanangu Darasa, acha tu press rewind kiduchu babu.
Yes.
Sikati tamaa ni ngoma ambayo ilikutoa mzee baba, ambapo pale ndani ulimpa shavu Ben Pize Ben Paul.
Yeah. Yes.
Alafu kisha muziki mwaka 2016 14 ndio Sikati Tamaa nafikiri ilitoka kama sijakosea babu.
Yeah. 13, 13, 10, yeah.
13 14. 14 hapo. 16 ikatoka muziki bonge moja la hiti babu. Bado Darasa alikuwa pale ndani.
Yes.
Mbona Darasa mzee baba?
Ah, Ben Paul yule.
Ben Paul, Ben Paul.
Mbona Ben Paul mwanangu?
Ben kwanza is my brother. Tunatoka karibuni hood zetu sisi, tunatenganishwa na barabara.
Ndio mwanangu. Ndio mwanangu.
Tukivuka side nyingine huko kina Ben, ukivuka side nyingine huko kuna Ben, Kiwalani Vingunguti.
Mm.
So it's my brother kwanza. B naheshimu talent yake. Jamaa ana talent kubwa, moja kati ya the best waimbaji wa R&B East Africa. Huwezi kuacha kumtaja Ben. Cha tatu anaheshima sana jamaa.
Ndio mwanangu.
Mm.
Huo wimbo mimi nilikuwa nishaurekodi nao, unajua na safiri tour kipindi hicho, nilikuwa na tour tulikuwa tunazifanya Tanzania kipindi hicho na Too Much na kama utanipenda.
Muziki.
Niko vizuri yani kwenye game. So by the time na hiyo nyimbo ndani, na tuko mkoa mmoja Mwanza huko kanda ya Ziwa, Ben Paul akaja kwenye room yangu hotel akaniambia, Akanikuta na play hiyo nyimbo, alikuwa anakuja kuchukua mafuta.
Mjipanga.
Unajua ile mmesafiri bana wewe umebeba mafuta, anakuta na play nyimbo kwenye TV ya hoteli. Akasema no, naitaka hii nyimbo. Please, naitaka hii nyimbo.
Muziki sasa hizo.
Imagine Ben, huwezi kusema no kwa Ben Pol.
Ikawa hiti.
Yeah, so tukaenda studio tukarecord and that's it.
Kabisa mwanangu.
Tukiwa kwenye hilo hilo la wasanii Darasa, kuna wasanii wawili ambao umefanya kazi nao zaidi ya mara moja ikiwemo Maua Sama na Jux, Juma Jux.
Zaidi ya mara moja, Osama, Ben Pol, Jux, yeah, yes.
Hivi mbona?
Mbona wawili tu?
But wote tunakubaliana kama jamaa wana talent.
Yeah, kabisa kabisa kweli fresh.
Talent wanayo. Sasa kuna wakati huwa wanahitaji talent, tusihitaji jina la mtu. Na unakuta Jux yuko karibu, Maua Sama yuko karibu. Kama Maua Sama tuko naye almost tukiwa studio kwenye session, watu kama kina Maua Sama, watu kama Winnie, sijui kama Winnie ni upcoming artist Tanzania.
Pita naye tu. Na mdaka kabisa.
Nimefanya naye nishike mkono. Hao ni watu ambao wanakuwa karibu sana na mimi nikiwa around. Sasa kwa kuwa karibu, ikitokea nyimbo inawahitaji na wanaweza kuifit, tunamhitaji nani tena?
Kabisa mwanangu.
Muziki unahitaji jina la mtu, unahitaji burudani ya mtu.
Asante.
Naweza nikamleta Harakeli huko akaja asifanye kitu ambacho Ben Pol akaweza kufanya, au sio?
Anapita naye tu. Kabisa mwanangu.
Yeah, for real.
Bana, Darasa muziki ilikuwa bonge moja la hiti mwanangu. Afrika nzima
Nafikiri ni bonge moja la hits mpaka sasa.
mpaka sasa hivi.
Mpaka mimi nilivyotoa nyimbo mpya juzi.
Afu ukapotea Darasa.
Nimerudi.
Ngoja kwanza Darasa.
Nimerudi.
Ukapotea ghafla.
Yes.
Mengi yakaongewa sana kwamba Darasa kidogo hayuko fresh kihivyo.
Yeah.
Darasa anatumia madawa ya kulevya, kitu kama hicho. Nini kilitokea hapa katikati Darasa? Ilikuwa pressure ni nyingi sana.
Life, unajua unapofanikiwa, unapotoka kwenye stage moja kwenda nyingine, usitegemee tu vitu vizuri tu kuendelea.
Kabisa mwanangu.
Tegemea vitu vingine pia kutokea. So kwenye mafanikio huwa mafanikio yanakuja na vitu vingi sana. Watu wanakuja na, mwingine anakuja na upendo kwenye mafanikio yako, mwingine anakuja na chuki kwenye mafanikio yako.
Kabisa mwanangu.
Kama binadamu, kama kijana mtafutaji, chochote ambacho nimekipitia, na mi kwangu ilikuwa ni kama shule ya kunionyesha kwamba you're not safe. Usiamini kwa kila mtu anayekuchekea. Usiamini kwa sababu kuna kucha and then ukalala ukaona you're safe.
Mwanangu.
You're not safe.
Kabisa mwanangu.
Kwa lazima uwe makini, kwa sababu kipaji changu mimi sio kitu kidogo kidogo. Kinaweza kuniletea matatizo makubwa nisipojitambua kwamba kipaji changu sio kitu kidogo.
Kwa hiyo hujaitumia dawa za kulevya Darasa?
Sijawahi kutumia madawa ya kulevya.
Chochote hujawahi kupiga babu?
Sijawahi kutumia dawa.
Naturally tu hivyo.
Yaani wewe kama unajua vizuri mateja unaweza kuwajua kwa kuangalia tu, kwa kuwasikia tu.
Angali Darasa hajaingia studioni peke yake, ameingia na Abba.
Ndio mwanangu. Aba le producer Aba, kuna T-Touch pia.
Bonge la producer.
Aba pia namcheki hapa ndani ya mjengo. Aba, mambo vipi mwanangu?
Bwana poa vipi brother?
Niko fresh mwanangu. Ushajua brother mwanangu?
Huku si this is our second home kama jinsi Darasa alivyokuambia.
Kabisa baba. Mbona Darasa babu? Mbona Darasa kama producer?
Ah, kama producer.
Mbona ukamua Darasa yani?
Kama manake umefanya na wasanii wengi sana, umepiga kazi na wasanii wengi pale Bongo.
Unajua nje ya Darasa kuwa artist na mimi kuwa producer. Darasa ni brother yangu kabisa, unajua. Sasa kufuta undugu na ni shida. Unajua?
Kabisa mwanangu.
Undugu kufuta ni shida. So yeah, kwa sababu Darasa, kwa sababu kwanza sisi tuna chemistry ambayo tushaitengeneza muda mrefu na yeah, ndio maana kila siku niko naye.
Kabisa mwanangu. Darasa, back to you mwanangu.
Yeah, man.
I like it ni boko ambalo uliliachia wiki iliyopita kama sijakosea mzee baba, usiku kama ni Jumanne kuamkia Jumatano hivi.
Yeah. Matano, yeah.
Alafu kesho yake asubuhi Mondi Diamond akaachilia Jeje asubuhi. Ikakupeleka pia baki mzee baba, Kokoro pia ya kwake Diamond na nani na Rich Mavoko, alitoa Novemba 23 mwaka 2016.
Kwa sababu Mavoko.
Novemba 24 ukaachia muziki babu. Mengi yakasemwa sana kwamba
Na sasa hivi bado yanasemwa.
sana kwamba mbona inakuwaga hivyo? Ni kwamba Mondi ataachia
Mbona ikiwa Darasa akiachia mziki, Mondi anaachia ama iwe the other way round?
the other way round. Kwa nini mwanangu? Unafikiri kwamba kidogo Mondi anajaribu kukubania kwenye game?
Kwa nini anibania?
Mwanangu.
Sidhani kama anaweza kuwa anataka kunibania. Lakini mimi nachokiona pengine, I don't know, sijui niseme niiweke kwenye njia gani, but mimi siwezi kuongelea mtu yeyote hapa.
Ndio mwanangu.
Naongelea mimi.
Kabisa babu.
Najijua mimi ni mbaya na mimi ni threat. Kipaji changu siongelei Tanzania peke yake, wala siongelei mtu mmoja, kwa sababu mtu mmoja hawezi kujaa sehemu moja.
Ndio mwanangu.
Naongelea hivi, popote ambapo wewe unaweza kupata nafasi ya kunisikiza kwenye huo wakati, naleta project yangu.
Ndio mwanangu.
Wewe huwezi kuwa safe kwa sababu project yangu lazima itakuwa full package.
Kwa hiyo wanakuogopa.
I know. Sijui ni kina nani, but najua through talent yangu wananiogopa. Na kuniogopa ndio maana wewe mwenyewe umeongea vitu, umewahi kusikia vitu vingi sana. Kwa nini usisikie kwa mtu wa kawaida?
Ndio mwanangu.
Kwa sababu gani? Watu wanaogopa watu kama sisi.
Kabisa mwanangu.
I have a gift and I know it.
Asante mwanangu. Sho Madjozi mwanangu, I like it. Ilikuwaje mpaka mkakutana na mzee mama?
Ah, eti mzee mama.
Mwanangu, ilikuwaje mwanangu?
Mzee mama Sho Madjozi. Sho Madjozi actually, ile ni contact ya Aba. Yeah, mimi ni namheshimu kama artist, namjua before that, watu wengi wanamjua duniani, nimeshawahi kujua kazi zake, ubora wake naujua. But ubora wa yeye kufit kwenye ile nyimbo ambayo tumeweka, Aba ndo alijua hicho kitu. But mimi kazi yangu ilikuwa sababu ni kuguarantee atafanya kitu ambacho mimi nakitaka.
Kabisa. Kabisa.
Kufanya kazi naye imekuwa vipi? Manake hata ukitazama video mna chemistry, bonge la chemistry pale.
Yeah.
Mwanangu tukaanza kushuku sana wambea mwanangu. Da, wewe na Majozi. Wewe na Majozi vipi mwanangu Darasa?
Kufanya kazi naye imekuwa vipi?
Unajua Majozi ni artist, anajua njia pekee yake ya sikuwa poa studio ni kuwa na vibe, kufanya kazi vizuri.
Mwanangu. Ndio mwanangu.
Ukiwa una shoot, njia pekee yake ya kupata video nzuri.
Sikia hapo, cheki cheki mzee baba.
Come on.
Endelea mwanangu.
Njia pekee yake kupata video nzuri ni kuwa na vibe. Nasema hapa si na vibe ndio maana tunapata kitu kizuri. Sasa kama tungekuwa tunasema tusikiliziane nini nini, tusingepata kitu kizuri.
Hamna.
So vibe ilihitajika na yeye ametuonesha hiyo kitu. Lazima niseme asante kwa love ambayo ameshow kwetu tangu tumefika hapa.
So wewe na Majozi hamna chochote kando na muziki?
So mimi na Majozi, kwa nini hamna chochote? Sigoma ili hapo.
Anasema ni chemistry mwanangu, yani malavidavi mwanangu, kitu kama hicho hamna kabisa babu.
Bana weka tangazo la biashara.
Tuende break.
Darasa mwanangu kizushi mzee baba, nikuulize Darasa, una bebe?
Of course.
Kama bebe yupo, yuko wapi?
Sema ndio hilo sasa tatizo. Bebe sio lyrics. Bebe sio beat za hapa.
Na so video wala.
Bebe sio video. Kwa nini anakuwa hapa?
Mwanangu. Yupo lakini
Yuko nyumbani anafanya majukumu yake kila siku.
ushamvalisha pete kabisa.
No, I think tuko kwenye hiyo stage.
Baada.
Naelekea vizuri mzee kazi. Chelewa wewe miezi miwili mitatu na nikuta mitaani chakula gwanda cha.
Mwanangu nyingine Darasa, ushaenda kwa mganga mwanangu?
Kwa sababu na magoma makali yanatishia sana watu, kwani hamna.
Unajua wengi wanasemaga sana.
Wanazungumza sana hapa nje.
No, mimi sijawahi kuroga mshabiki wangu kwa ajili ya kupenda. Kwa sababu kwanza hamna kitu ambacho mimi huwa nakiogopa kama kucheat kwenye game. Kucheat numbers, kucheat nini, kucheat wherever ambavyo wewe unaweza kucheat.
Ndio mwanangu.
Kwa sababu at the end of the day mimi nahitaji kujua naenda wapi.
Kabisa mwanangu.
Njia pekee yake ya kujua mimi naenda wapi sio kucheat. Unanielewa vizuri?
Sikupasua mayai.
I don't do that. Kwa sababu kwanza Mungu wangu ameshawahi kunionyesha kitu ambacho
Ndio mwanangu.
nasema umeona ile muziki ile mimi nimeisambaza nyimbo nimekaa ndani kama nilivyokaa. Nimesambaza nyimbo nimekaa ndani kama nilivyokaa hapa.
Ndio mwanangu.
Kama nilivyokaa hapa mvua inanyesha. Niko mimi na rafiki yangu anaitwa Kimbe. Kazi yake huwa ni kusambaza nyimbo. Kwa anawasiliana na Aba yuko studio bwana, anatumia nyimbo, anatumia beat, nimekaa sehemu. Yaani mvua hauwezi kwenda radio yoyote kufanya interview uende kwenda popote. Kwa hiyo ilikuwa ni kubonyeza enter tu kwenye email, alafu angalia ile nyimbo ilichofanya.
Kabisa mwanangu.
Mganga, watu wanaloga na waganga 60, hawajai kufuata ile nyimbo. Hawajai kuizima, hawajai kuwasha zao, hawajai kufanya chochote cha ajabu. Sasa nitaenda wapi tena mzee wa kazi zaidi ya kwa Mungu wangu?
Sawa mwanangu. Asante babu. Nataka upige introduction ya boko lako jipya. I like it babu. Twende kazi mzee baba.
Yo, ladies and gentlemen, tuko hapa Milele FM, it's your boy Magic Music Boy Darasa CMG Bang Bang say 2020, and you know we mean business. Darasa featuring Sho Madjozi Bang.
Asante babu. Neno lako la mwisho mwanangu Darasa kwa mashabiki wako 254.
Nawapenda sana na kama ambavyo tumefika tumesema samahani kwa kuchelewa, tungekuwa na vitu vingi vya kuongea, but asanteni sana.
Ndio mwanangu.
Sio tu mashabiki, radio kwa ujumla.
Asante babu.
Yes.
Mwanangu tena.